Zipo stori nyingi za kusisimua na kufurahisha kulihusu soka la kulipwa duniani, lakini kuna mwamba mmoja aliyeshangaza dunia kwa vibweka na matukio mengi ya kushangaza, likiwepo lile la kulipua baluti bafuni kwake usiku mmoja kuelekea Manchester Derby na kuzua moto mkubwa uliozimwa kwa zima moto, yaani kibongobongo unaweza sema fire. Dabi ambayo alifunga goli na kufunua fulana yenye maneno ya "Why always me", yaani akiwa anamaanisha kwa nini kila siku mimi. Na huyu si mwingine ni Mario Balotelli, mtoto mweusi kutoka Italy mwenye asili ya Ghana aliyezaliwa kwenye familia ya Thomas na Rose Bahua. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 3 tu alikabidhiwa kwenye familia ya Balotelli kutokana na changamoto za kiafya, na hapa ndipo lilipozaliwa jina la Mario Balotelli, mwiba uliowasumbua na kuwachoma mabeki wengi wa Ulaya. Mario Balotelli hakuwa mchezaji tu, bali alikuwa kama chizi au mchekeshaji kutokana na matukio mengi aliyokuwa akiyafanya ndani na nje ya uwanja. Matukio hayo ni pamoja na haya. Da, ila Balotelli. Hivi ulikuwa unajua kama Mario Balotelli alikuwa na tabia ya kubadili jezi wakati wa mapumziko, yaani half time, na kuvaa jezi za wapinzani wake na kufanya nao mazoezi? Yaani kwa mfano Pacome Zouzoua wa Young Africans wakati wa mapumziko ya dabi abadilishe jezi na avae jezi za Simba Sport Club na afanye nao mazoezi. Lingine hili, Mario Balotelli alishawahi kuacha kufunga goli kwa makusudi katika mechi ya kirafiki dhidi ya LA Galaxy, ambapo alipewa pasi nzuri ya usaidizi na kubaki yeye na golikipa, lakini akakosa goli eti akitaka kufunga goli kwa kisigino. Lakini lingine hili la kustaajabisha, Mario Balotelli alishawahi kusafiri kilomita kadhaa kwa gari yake ya kifahari hadi kwenye shule fulani na kusimamisha na kuomba tu ajisaidie. Inashangaza kweli, kisha kutimukia mbali. Yapo maajabu mengi ya wachezaji wengi duniani, lakini kwa leo tulianza na Mario Balotelli, na hayo ni machache tu, yapo mengi sana. Usiache kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Nyebowsamarket.